Lakini Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani amejisifu. Katika sifa za Mungu, Mungu anafisha, Mungu anahuisha, anawapa watu uhai, ndivyo sivyo? Lakini katika sifa nyingine ni sari'ul hisab, mwepesi wa kuhesabu. Mungu anavyohesabu sio kama vile wewe na mimi. Anahesabu vipi? Hiyo anajua yeye. Lakini naweza nikakupa picha chache. Wanadamu ni mabilioni ulimwenguni ambao wako kwa hivi sasa, lakini walio hai ni wengi, mabilioni walio hai. Lakini hayo mabilioni yote wanawezaje kila mmoja kupumua kwa nafasi yake? Na Mungu anawezeshaje kila mmoja anapumuana hivi? Yaani ni saa ngapi ile tendo linatokea, huyu pumzi zake saa ngapi? Hapo unaweza kupata picha kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika kwa utaalamu wake na elimu yake mwenyewe Mungu anajua. Kwa hapo unaweza kupata picha hata siku ya Kiyama hesabu yake ni nyepesi sana, kwa hili tendo tu la kwamba kila moja hapa, kila moja ukimpima anapumua hapa. Ni kweli si kweli? Lakini huyu ana hilo tendo ni saa ngapi, huyu ni saa ngapi, huyu ni saa ngapi, na Mungu anaweza vipi kumudu wote hao? Nasema ndio maajabu yake ya uwezo wake pekee. Asifananishwe na chochote, kwa sababu yako mambo anayofanya hakuna anaweza kuyafanya. Moja ni hilo, lakini lingine ni riziki za waja, namna Mungu anavyozitawanya riziki za waja. Wako binadamu, wako wanyama, wako na wadudu tunaowajua na tusiowajua. Na si kweli kwamba wadudu wote wana afya moja. Wako wadudu wengine ni viziwi, wadudu wengine ni vipofu, lakini wanapata riziki. Pamoja na kwamba ni vipofu, lakini wako ndani ya ardhi na wanapata riziki. Wanapataje na saa ngapi? Uwezo wa nani huo sasa? Wa Allah. Kwa hiyo yote haya yanaweza kukupa picha namna ya hesabu yake itakavyokuwa siku ya Kiyama. Lakini pamoja na kwamba kuulizwa, kwanza si watu wote siku ya Kiyama ambao watapata kuhesabiwa. Kanuni inasema kwamba ili uhesabiwe, kanuni inasema atakayehesabiwa siku ya Kiyama ataadhibiwa. Kila atakayehesabiwa ataadhibiwa. Lakini wako ambao hawatahesabiwa. Ani mtu atatoka kaburini pop na kuingia peponi moja kwa moja. Huyo hata hasimami kwenye kiyama, hasimami. Kutoka kaburini pop pop tayari. Mmoja ni Nabii Muhammad, wa pili ni Abu Bakr radhiyallahu anhu, watatu ni Uthman, watatu ni Umar, wanne ni Uthman, na masahaba wale 10 waliobashiriwa pepo moja kwa moja, na wale wengine ambao hawakutajwa kwa majina, lakini Mtume akataja kwa vitendo, kama atakayefanya kitendo hiki anaingia peponi moja kwa moja. Mmoja wapo ni wanaofunga funga. Naam. Kwa hiyo kila atakayehesabiwa atakutwa na makosa, lazima aende motoni. Lakini wako ambao hawatahesabiwa, wao ni kaburini moja.